Bwana, mambo vipi na karibu sana kupitia The Highlands Creation East Africa, sehemu yako pendwa kabisa hapa kipande cha YouTube ambapo unapata kujua mastori mbalimbali kuhusiana na masuala mazima ya wasanii au sio, hizo habari za michezo na burudani na vitu vingine kama hivi, vyote unakuwa unavipata hapa hapa bila kukosa. Na hii haimuhusu mtu mwingine zaidi ya moja kati ya vijana ambao wanafanya poa sana katika game ya Bongo Flava, na hapa sio mtu mwingine, huyu ni mtu mzima Tommy Flavour kutokea Kings Music Records ya kwake Alikiba, ambapo this time around tunazungumzia kuhusiana na mwaka mmoja tangu umepita tangu aachie track yake, aachie project yake kubwa kabisa katika career yake ya muziki ambayo ilikuwa ni album. Na of course tutakuja kuzungumza mengi kuhusiana na hayo kwa sababu hapa niko na exclusive news kumhusu Tommy Flavour na ujio wake mpya katika game ya Bongo Flava. Je, what's up kuhusiana na hilo? Nikukaribishe wewe kwanza ambaye bado haja subscribe, tafadhali gusa maneno mekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele, na kwa kufanya hivyo tu mshikaji wangu utakuwa umejiunga na sisi rasmi kabisa, na kamwe mastori mazuri ya burudani kama haya yatakuwa hayakupita. Lakini pia hakikisha umelike pamoja na comment ili twende sawa. Now, kama ambavyo unajua, takriban ni mwaka tayari umepita tangu Tommy Flavour tumsikie vizuri katika kipande cha Bongo Flava kutokana na jambo kubwa ambalo alikuwa amelifanya katika career yake ya muziki, na hii ni kutoka kwa album yake ya Heir to the Throne ambayo hii bwana ilifanya poa kinoma noma. Ilitoka rasmi Julai 27 mwaka 2023, na of course ilifanya poa kinoma noma, na sasa hivi tunapozungumza ni kama mwaka mmoja na miezi mitatu kadhaa hivi ambayo tayari imepita tangu kuachiwa kwa album hiyo, na of course ni moja kati ya albums ambazo zimefanya makubwa na zimefanya mageuzi makubwa katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava kutokana na yale mafanikio ambayo album hii kutoka kwa Tommy Flavour ilifanya vizuri na poa kinoma noma East Africa tuseme, kwa sababu kulikuwa kuna mengi sana ambayo yalikuwa yanaendelea humu ndani, lakini pia ushirikishaji wa wasanii mbalimbali kutoka Afrika ya Mashariki, jambo ambalo lilifanya album hii iendelee kuwa kubwa, lakini pamoja na hits ambazo zilikuwa zikipatikana ndani ya album hii, na of course mengi makubwa sana yamefanyika. Na kati ya mwaka ambao umekuwa na mafanikio katika career ya muziki ya Tommy Flavour, nadhani mwaka 2023 ni mwaka ambao hatutoacha kuutaja, na hii ni kutokana na kwanza kabisa album hii pia ilifanya vizuri, lakini pia baadhi ya ngoma ambazo zilikuwa zinapatikana humo zilikuwa ni hit song kubwa kinoma noma katika tasnia ya muziki kwa mwaka 2023 ambapo ilitoka album hiyo, lakini crossing over kuingia mpaka mwaka huu 2024 bado track kubwa sana zimeendelea kufanya vizuri kinoma noma kwa upande wa Tommy Flavour. Na ukiacha hayo tu, pia hata baadhi ya tracks ambazo Tommy Flavour amewahi kushirikishwa, na hapa nadhani utaikumbuka track ya Huku ambayo alishirikishwa na bosi wake ambayo ni Alikiba, na yenyewe pia ilifanya poa kinoma noma. So hii inatupa picha ni kwa ubora gani ambao Tommy Flavour anao tangu alipotambulishwa katika game ya muziki wa Bongo Flava upya na Alikiba, kwa sababu Tommy Flavour alishakuwepo katika game ya muziki wa Bongo Flava, lakini hakuwa amepata kusikilizwa kama vile ambavyo amesikilizwa baada ya kutambulishwa Kings Music Records kama miaka 2019 kuingia na 20 hivi ndio ambapo alitambulishwa, na of course kuna mambo mengi sana ambayo ameshafanya tangu kutambulishwa kwake. So sasa hivi tuna mwaka mmoja tangu kuachoka project kubwa ambapo ilikuwa ni kwa mara ya kwanza Tommy Flavour kusikika kwa wingi zaidi, tofauti na hapo ilivyokuwa hapo mwanzo, kutokana na kwamba alikuwa anachia tracks moja moja, lakini this time around kwa idadi ya tracks 16 ambazo zilitengeneza album ya Heir to the Throne ilimfanya Tommy Flavour kutawala katika vyombo vingi vya habari pamoja na mitandaoni, au sio? Na hii ni kutokana na ujazo ama quality ya album hiyo ya Heir to the Throne ambavyo ilikuwa ikifanya maeneo mbalimbali, yani waves zilikuwa zimetawaliwa na Tommy Flavour kipindi hicho. Utakumbuka mainstream media pamoja na non mainstream media of course, huku mitandaoni, social media, vitu kama hivyo, ma TikTok huko alifanya poa kinoma noma. So habari ni kuhusu Tommy Flavour ambapo wiki iliyopita mwishoni mwishoni hivi moja kati ya watu ambao wanapatikana Kings Music Records, na huyu ni official manager, au sio, ni manager ambaye anamsimamia Tommy Flavour pale chini ya Kings Music Records, aliweka picha ambayo alikuwa yeye pamoja na Tommy Flavour. Hapa alikuwa airport kwa sababu nyuma yao tunaona ndege limepaki, au sio? Kuna ndege imepaki of course, kama unavyoweza kuiona hiyo picha hapo. Tommy Flavour bwana alikuwa na meneja wake, na of course meneja wake Chaneno alipost picha hiyo, na picha hiyo kwanza ilikuwa black and white, ilikuwa haina colors, au sio? So to mean kwamba picha inaweza ikaa ya muda kidogo, au sio? So hiyo sio case. Case ni kwamba meneja huyu bwana, caption ambayo ameiweka hapa ambayo alisindikiza na wimbo anakuja Tommy Flavour ambao amemshirikisha Marioo, na wimbo huu ulikuwa ukipatikana katika album ya Heir to the Throne iliyotoka mwaka jana. Caption ilisomeka kama ifuatavyo: muda wa kobe kutoka kwenye gamba lake sasa, au sio? Akaweka kiemoji cha mic, akaweka kiemoji cha kamera, akaweka kiemoji cha bomb pamoja kama na rockets mbili, na then baada ya hapo akawa amemtag Tommy Flavour. So hii ina maana gani? Kwa tafsiri rahisi ni kwamba muda wa kobe kutoka kwenye gamba lake ni sasa, ni Tunaweza tukatarajia kwamba ni kama Tommy Flavour sasa baada ya kimya kingi kuwepo nyuma ya scene, huenda sasa hivi tukamwona Tommy Flavour akawa na ujio wake mpya katika game ya Bongo Flava, lakini pia katika career yake ya muziki, na hii ni kutokana na yeye kuwa kimya kidogo, kwa sababu kama ambavyo tunajua umepita muda kidogo tangu tuone official tracks zikiwa zinatoka kwa upande wa Tommy Flavour, kwa sababu baada ya kuachia kwa albums tuliona mara nyingi zilikuwa zinaachiwa videos, music videos. So to mean kwamba alikuwa anaendelea kuipromote album yake, na of course umeshapita mwaka mzima hatujamsikia yeye kama yeye akija front na kusema kwamba hii ni project yangu ametambulisha. Otherwise tumeona tu collab, tumeona collab ambayo amefanya yeye na bosi wake ambayo ni Hook na Alikiba, na of course tumeiona ngoma yake ambayo ni ngoma ambayo ameshirikishwa na msanii mwenzake kutoka Kings Music Records, hapa namzungumzia Vanilla, ngoma ya Body ambayo na yenyewe pia ilifanya vizuri kinoma noma. Otherwise pia nadhani hapo nyuma kidogo tulishuhudia tulimuona kwenye track ya pamoja ya Kings Music Records inaitwa La La La, na of course alifanya poa kinoma noma mle ndani. So Tommy Flavour bwana huenda akawa na ujio mpya, na hii ni kutokana na confirmation ambayo tumepata kutoka kwa Chaneno ambaye ni manager wake, kutokana na hii caption ambayo ameiweka hapa. Huenda ikawa ina maana nyingine, lakini kwetu sisi watu wa burudani tunavyoitafsiri hii ni kwamba ni it's about time sasa Tommy Flavour anataka kurudi tena katika masikio ya watu. Je, atarudi kwa style ipi? Je, ataachia single kama vile watu wengi ambao sasa hivi wamekuwa wakiachia single, ama na yeye pia anaweza akatugongea albums back to back? Kutokana na last time tulipopata kumsikia alikuwa ameachia album yake HEIR TO THE THRONE ambayo ilikuwa inafanya poa kinoma noma, na of course hiyo ni kumhusu Tommy Flavour ambaye kupitia maneja wake Chaneno tumepata kujua ya kwamba huenda Tommy Flavour hivi karibuni akapata kurejea na kufanya poa, kama ambavyo tumeona K-Tuga alikuwa amepause kwa muda mrefu sana, lakini so far so good, mwezi kama mmoja hivi iliyopita, na pia tayari amerudi kwenye game ya Bongo Flava na ameachia track yake ya leo ambayo mpaka sasa hivi inaendelea kufanya poa kinoma noma, na hiyo ilikuwa ni baada ya kimya cha muda mrefu, na pia aliahidi kwamba atarudi na of course amerudi. So this time around ni zamu ya Tommy Flavour ambaye yeye amekuwa ni msanii ambaye yupo kimya sana pale Kings Music Records, ukiachana na K-Tuga ambaye yeye alikuwa kimya nyuma kidogo hata kabla ya Tommy Flavour kuachia track yake, kuachia project yake ya HEIR TO THE THRONE. So nikukumbusha tu mara ya mwisho Tommy Flavour alipokuwa ameachia album yake hii, tracklist ya album yake ya HEIR TO THE THRONE ilikuwa kama ifuatavyo. Ngoma ya kwanza ilikuwa ni Jaja ambayo hii alikuwa amemshirikisha Alikiba. Track namba 2 inaitwa Nakuja ambayo hii ilikuwa ni hit pia, alikuwa amemshirikisha Marioo. Track namba 3 ilikuwa ni Wote. Track namba 4 ilikuwa ni Moyo ambayo hii ilikuwa ni featuring Masauti kutokea nchini Kenya, Mombasa hapo. Moja kati ya sehemu ambazo Watanzania wakikutana nao na wakafanya collab inakuwa ni bonge moja la collab, au sio? Track ya 5 ilikuwa ni Kidogo. Track ya 6 ilikuwa ni Mood featuring Maud Elka kutokea nchini France, lakini pia ya 7 ilikuwa ni Shumileta ambayo alikuwa amemshirikisha Rapture. Track namba 8 ilikuwa ni Numero Uno ambayo hii alikuwa amemshirikisha Tanasha Donna kutokea hapo plus 254 nchini Kenya, lakini pia track namba 9 ilikuwa ni Tony Ombe. Track namba 10 ni Wine For Me featuring Vanilla Music kutokea Kings Music Records. Track namba 11 ni Don't You Know ambayo aliimba mwenyewe. Track namba 12 ni What's Love. Track namba 13 ni Kata Utepe, na track namba 14, this is my favorite track by the way, Controller, moja bonge moja la track kutokea katika album hii ya HEIR TO THE THRONE. Nimejipendelea hapa usi. Track namba 15 ilikuwa ni Lay Down, lakini track namba 16 ambayo ni ya mwisho ilikuwa ni Uturie featuring Mwana FA, mheshimiwa huyo, au sio? Lakini pia ni naibu waziri wa wizara yetu ile ya sanaa, burudani na michezo na vitu vingine kama hivyo. So that's what's up. Dondosha comment yako hapo chini tuambie ni track gani ilikuwa favorite kwako katika album hii ya HEIR TO THE THRONE ambayo sasa hivi na kama mwaka mmoja hivi na miezi mitatu takribani tangu pale ambapo iliachiwa Julai 27 mwaka 2023, mwaka jana tu hapa, lakini this time around imeendelea kufanya poa. So tuambie, dondosha comment yako, lakini pia usahau kutuambia unataka Tommy Flavour aje na ujio upi this time around, aje na single track, aje na collab ambayo itamtambulisha mbali zaidi kimataifa, ama aje na album kama ambavyo aliachia mwaka jana na sasa hivi this time around tena achia album nyingine, kwa sababu kimya chake kimekuwa kingi. Umbali wa mwaka mmoja ni kipindi kirefu sana kwa msanii ambapo anakuwa hajaachia project yoyote, otherwise anakuwa na push tu zile tracks ama projects ambazo amekuwa zimeziachia kwa pamoja kupitia album yake. So Tommy Flavour yeye bwana ana ujio wake mpya kutokana na hiki ambacho tumekijaribu kukitabiri kutokana na hii post ambayo ameiweka manager wake Chaneno kupitia ukurasa wake wa Instagram mwishoni kabisa mwa wiki iliyopita. So that's what's up kuhusiana na hili ambalo tumelizungumza kumhusu msanii Tommy Flavour kutokea Kings Music Records, chini ya mtu mzima Alikiba, ambapo this time around huenda tukapata comeback nyingine kutoka kwa msanii mwingine tena kutoka Kings Music Records, na hii ni baada ya K-Tuga kurudi ama kufanya comeback baada ya kuwa kimya kwa muda mrefu. Je, unatabiri nini ambacho kitatokea kutokana na hichi ambacho amekisema Tommy Flavour hapa? Tafadhali Dondosha comment yako hapo chini tuambie, lakini pia usisahau kulike video hii pale ambapo unaendelea kutizama, na of course endelea kucomment chochote kile ambacho umesikia kutokana na habari hii kuhusu Tommy Flavour pamoja na manager wake ambaye ametujuza kwamba huenda very soon tukasikia comeback nyingine kutoka kwa msanii kutoka Kings Music Records by the name Tommy Flavour. Vanilla America sana. So that's what's up bwana, subscribe, endelea kulike pamoja na kucomment, endelea kwenda sawa, na kama usipite na mastori mazuri kama haya ambayo yanakuja kupitia hapa hapa The Highlands Creation East Africa, ukiwa na mimi mshikaji wako wa dhahabu wa burudani zako zote kabisa, Boy Times, ambaye niko hapa kuhakikisha kwamba mastori mazuri kama haya yanakuwa hayakupiti mtu wangu. So thank you so much kwa kusikiliza hii na I appreciate sana. Endelea kusubscribe, lakini of course endelea kustay na sisi hapa hapa kuhakikisha kwamba umeturn on notification, kwa sababu videos zitakuwa zina drop every day kuanzia Jumatatu ya leo mpaka Ijumaa ijayo ama Jumamosi tutaenda kushusha vitu. Thank you so much, until next time.